Kijiji cha Farako muda mfupi kabla ya usiku. Tayari shule imefungwa muda mrefu uliopita, lakini watoto hawataki kurudi nyumbani. Hii ni sehemu wanaweza kufanya vizuri kazi zao za nyumbani muda wa jioni. Kwingine kokote kijijini ni giza. Lakini taa hizi ziliwekwa hapa hivi karibuni.
Tuna furaha sana kwamba sasa tuna taa, tunajifunza hapa. Baada ya chakula cha jioni tunakuja tena hapa kucheza.
Umeme unatokana na nishati ya jua na unapatikana kutoka kwenye jua. Baada ya kusoma Ufaransa, mhandisi Makan Tandina aliamua kuleta utaalamu wake nyumbani licha ya kuwa na nafasi ya kuendeleza taaluma yake Ulaya. Kazi yake inamfanya ajivunie.
C'est mes bébés. Je pense que même si je n'ai pas financé, c'est mes bébés.
Huyu ni mtoto wangu, hata kama sijamfadhili ni mtoto wangu.
Il n'y a pas plus grande joie de voir ce qu'on a exécuté.
Nina shauku ya kuona mradi huu unafanikiwa kwa kuhusika tangu mwanzo hadi mwisho.
Et du début jusqu'à la fin, de le voir accomplir quelque chose.
Kila mara ninapouangalia naridhika.
Et dans ce cadre-là, chaque fois quand je le regarde, je suis très content.
Naona muda wangu duniani haujatumika bure.
Rien que de l'imaginer, je me rends compte que mon passage sur Terre n'a pas été inutile.
Mara kwa mara Makan anauangalia mfumo kuhakikisha unafanya kazi vizuri. Mkataba wake wa kwanza mkubwa ulitoka kwenye manispaa. Shule hii ina kituo chake kidogo cha nishati ya jua. Umeme wa jua unahifadhiwa kwenye hizi betri, kuligeuza jua kuwa na faida.
Je mets le la lumière après.
Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa, Makan mwenye umri wa miaka 29 anaenda kwenye mji mkuu wa Bamako. Inamchukua nusu siku kufika huko. Leo ana bahati, kivuko kinafanya kazi vizuri. Siku ambayo mtambo wa nishati wa jua ulivyopelekwa, hali haikuwa hivi.
La dernière fois, quand on s'occupait de l'installation, on était obligé de faire des allers-retours avec les pirogues, les prendre, partir, revenir, ce qui nous a pris beaucoup de temps et qui était fatigant.
Mara ya mwisho tulivyokuja kufunga mitambo tulienda na mitumbwi na kisha tuliirudisha. Ilituchukua muda mrefu na ilikuwa inachosha, lakini hiyo ni sehemu ya kazi yetu.
C'est un peu notre travail aussi, on est des hommes de terrain et ce n'est pas facile pour pouvoir venir en aide dans des villages aussi éloignés et renfermés.
Siku zote tuko njiani na sio rahisi kufika kwenye vijiji vya mbali.
Makan anatokea mji wa Timbuktu kaskazini mwa Mali. Anafahamu vizuri faida inayotokana na nishati ya jua.
Et la batterie, tu te rappelles de la
Ofisi yake ina nyaraka zote kuanzia mikataba ya biashara hadi fedha kwa miradi yake mipya.
Tu peux m'envoyer les deux par SMS, s'il te plaît. Bon, tu cherches un nombre de panneaux aussi qui n'est pas aussi que ça.
Muda wote anaongea katika simu yake.
L'énergie, c'est la vie, c'est une source de vie comme l'eau, c'est la lumière aussi.
Nishati ni maisha, chanzo cha maisha muhimu kama vile maji au mwanga.
Donc c'est une source de vie.
Ndiyo maana nadhani umeme ni maisha.
Lui-même, ma devise, l'énergie, c'est la vie.
Maisha hapa Farako yamebadilika kwa kasi. Muda zaidi wa kusoma jioni umeanza. Katika mitihani ya hivi karibuni, wanafunzi walifaulu sana kwenye jamii nzima.